Naapa kwa dhati kwamba nitatumikia halmashauri ya mji wa Tunduma kwa wadhifa wangu wa udiwani na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kutetea Katiba ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, sheria za Tanzania, maadili ya madiwani na kanuni za kudumu za halmashauri kama zilivyowekwa kwa mujibu wa sheria, na kwamba nitatumikia halmashauri yangu ya mji wa Tunduma kwa uaminifu, kwa uwezo na kwa moyo wangu wote. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Tunduma, Tunduma, mshikamano. Nafikiri niwaombe kwa utulivu mkubwa. Sasa tunaelekea kwenda kujadili masuala muhimu ya mji wetu wa Tunduma. Niwashukuru sana.
Sheria ya maadili ya viongozi wa umma, ikiwa na maana kwamba nina hadhara wanaoguswa na sheria ya maadili ya viongozi wa umma katikati yetu. Ukisoma ile sheria ya viongozi ya maadili ya umma, sheria namba 13 ya mwaka 95, katika kile kifungu cha 4 cha sheria kimetamka viongozi wanaowajibika na sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Na viongozi ambao wametamkwa na sheria hii, tunao makundi mawili ya viongozi. Tunao viongozi wa umma, lakini pia tunao viongozi wa kisiasa. Sasa kwa kuwa wote umetamkwa na sheria hii, basi nahitaji kusema baadhi ya mambo ambayo ni muhimu sana mkaelewa wakati mnapokuwa mkiendelea kutekeleza wajibu wenu katika kutumikia umma wa Tanzania. Kwanza nipende kusema hili. Ukisoma sheria ile inaelekeza kwamba kiongozi yeyote anapochaguliwa ama kuteuliwa, ndani ya siku zisizozidi 30 anatakiwa kujaza tamko la rasilimali na madeni na kuliwasilisha kwa kamishna wa maadili. Naomba nisisitize kwamba kiongozi yeyote, awe kiongozi wa umma ama awe kiongozi wa siasa, anapoteuliwa ama kuchaguliwa kushika wadhifa huo, ndani ya siku zisizozidi 30 unatakiwa ujaze tamko la rasilimali na madeni na kuliwasilisha kwa kamishna wa maadili. Kama ni kiongozi mpya, pia unatakiwa ujaze ile ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma pia na kuiwasilisha kwa kamishna wa maadili kama ahadi yako ambayo unaitoa kwa ajili ya kutumikia umma wa Tanzania. Sasa ukisoma ile sheria ya maadili katika kile kifungu cha 6 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria hii, kimetamka misingi ya kimaadili ambayo viongozi wanatakiwa kuzingatia, ikiwa na maana kwamba miongoni mwa mambo yaliyotamkwa ni kufanya kazi kwa uadilifu, uaminifu kwa ubora zaidi. Lakini jambo lingine imetajwa kwamba nikijizuia na tamaa na kujiheshimu, nikiwa na maana kwamba kiongozi wetu wa umma hatakiwi kujihusisha na vitendo vya rushwa, kujihusisha na vitendo vya uvunjifu wa maadili, kujihusisha na vitendo vinavyodhalilisha nafasi ulio nayo. Sasa kwa kufanya hivyo unakuwa unakiuka maadili. Sasa kuna vitendo vingi ambavyo vinaweza vikakusababishia kwamba ukawa si mwadilifu, tukachukulia kwamba umevunja maadili. Kwa mfano, kuna ulevi kupita kiasi.
Kuna ulevi kupindukia ni mojawapo, lakini pia kuna baadhi ya viongozi wamekuwa wakijihusisha katika mambo ambayo si mema sana, pia ni uvunjifu wa kimaadili. Ukikutwa na hilo, ina maana unawajibika kuchukuliwa sheria kwa mujibu wa sheria ya maadili. Lakini jambo lingine, tunahitaji kufanya kazi kwa juhudi na maarifa, tukikumbuka kwamba tunautumikia umma wa Tanzania. Sisi sote ambao ni viongozi na sisi sote ambao ni watumishi, waajiri wetu ni wananchi. Sasa kwa kuwa waajiri wetu ni wananchi, tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunawatumikia ipasavyo ili malengo ya taifa yaliyokusudiwa yaweze kufikiwa bila kipingamizi chochote. Lakini jambo lingine, kama kiongozi unawajibika kutoa tamko la rasilimali na madeni. Hili tamko la rasilimali na madeni nitakuja kuliongelea vizuri, ikiwa na maana kwamba utatueleza mali zako unazozimiliki umezipataje na ziko wapi, na hizo fedha za hizo mali umezipata kutoka wapi. Na kama nilivyosema, kwa kiongozi ambaye ni mpya unalijaza mara moja ndani ya siku 30 tangia upate ule wadhifa na kuziwasilisha kwa kamishna wa maadili, lakini pia utaendelea kulijaza kila mwaka na kila ifikapo tarehe 31 Disemba ama kabla ya tarehe 31 Disemba unaliwasilisha hili tamko kwa kamishna wa maadili.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.